Karibu kwenye channel yetu pendwa ya RAJABSYNIC. Kama kwanza kutazama video hii kwenye channel yetu pendwa ya RAJABSYNIC, kuombe tu usisahau kusubscribe, ku like, comment na share kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini mada yetu ya leo ni nini? Mada yetu ya leo ni muda gani sahihi ambao YouTube anahitaji kuanza kuona matokeo ya YouTube channel yake, yani timeline. Umeona? Watu wengi huacha YouTube channel zao kabla ya kuona matokeo. Leo nitakuonyesha muda gani halisi wewe kama YouTuber utahitaji kuanza kuona matokeo. Umeona? Na kuanza kulipwa kwenye YouTube channel yako. Ungana na mimi moja kwa moja tunavyoenda kulianza somo letu la leo. Ongeza sauti, ikiwezekana download video au isave, ili uangalie mara kwa mara, ili uangalie baadaye au kwa matumizi ya baadaye. Tuanze. Leo tunazungumzia swali ambalo karibu creator hujiuliza, yani karibu creator wote wanaoanza hujiuliza. Je, ni muda gani halisi au muda upi utakuwa sahihi kuanza kuona matokeo ya channel yangu? Umeona? Ukweli wa kwanza ni hapa ambao unatakiwa kujua. YouTube haina muda wa uhakika. Yaani YouTube haina muda wa uhakika. Utakavyoanza wewe na nitakavyoanza mimi kufikia tamati inaweza kuwa tofauti. Tofauti italingana na juhudi na nguvu ya kuwekeza katika kazi yako. Umenielewa? Lakini ina mwelekeo wa kawaida, sawa? Mwezi sifuri mpaka mwezi mitatu ya kwanza viewers zinakuwa chache. Zinakuwa chache sana. Yaani mwanzoni viewers zinakuwa chache, subscriber anakuwa chache. Unajua pia umefungua YouTube channel, subscriber 0, unapost viewers 0. Hii ndio kipindi kigumu ambacho YouTuber wanakata tamaa, kwa sababu ukicheza tu hapo unafeli kila kitu. Mwisho wa siku utaamua kuacha, utasema ngumu. Umeona? Lakini pia mwanzoni hela hakuna, unajikuta unafanya kazi bure. Kazi bure. So brand kukupa kazi kama brand ambassador. So nini? Yani huna chochote. So pale kuaminiwa, yani mwenyewe bado uzoefu hauna. So mwisho wa siku kama hujaweka juhudi hapo unaenda kufeli. Umeona? Maana hapo ndo unajenga nini? Unajenga msingi. Lakini miezi 6, miezi mitatu mpaka miezi 6 kujifunza na kuboresha. Kutokana na miezi ile 0 mpaka mwezi wa kwanza unakuwa ushafanya video nyingi nini. Kwa unakuwa mpaka miezi mitatu minne unakuwa makosa ushajua yapo wapi. Umeona? So utajifunza na kuboresha ile makosa uliokuwa unafanya kwenye video zilizokuwa zinapita. Video zinaanza kupata traction. Umeona? Na video tena zinaanza kupata algorithm. Umeona? Inaanza kutambaa, kutambua, umeona? Algorithm ukisema unaweza kusema nini? Ni ile uwezo wa kupewa video yako kupewa nafasi kuonekana kwenye, yani mtu akifungua tu apewe nafasi ya kuiona video yako, ndio inaitwa algorithm. Umeona? Audience inaanza kukujua, watu wanaanza kukujua. Hakikisha hii miezi mitatu au sita ni kama unafanya kweli kazi. So umeposti video moja, unaposti video moja kwa mwezi, unasema hapana, kwa sababu YouTube zinataka uwe active sana. Na kama unaanza huna jina utambuliki, unaanza kutengeneza, kama inawezekana tuposti video hata 5 per day. Inaweza kushauri hivyo, posti hata video 5 per day. Lakini pia miezi 6 hadi 12 matokeo ya kwanza, subscriber wanaongezeka, watch time inakuwa, monetization inaanza kwa baadhi ya channel. Kama itakuwa umefanya kazi kubwa na juhudi, miezi 6 mpaka mwezi 12, au subscriber 1000 unakuwa umeweza kuwafikia, na kwa baadhi ya channel unakuwa wanaweza hadi kumonetize, lakini sio wote. Hakikisha unafanya kazi kweli. Umeona? Lakini mwaka mmoja, kama ulikuwa unafanya kazi serious mwaka mmoja, kipato unaanza kukipata. Hata kama huja monetize YouTube channel yako, basi wewe mwenyewe unaweza kuwa unaanza kuuza vikozi kozi, umeona? Kozi vyako unavitengeneza, unaviuza, vinasaidia sana. So ukipata 10,000, 15,000, 20,000 haukuwa nayo mpaka kufikia tamati huko, utakuwa ushagundua fursa nyingine, umeona? Brand deals zinaanza. Umeona kuna hatua ukifikia, mfano una subscribe 10,000, umeona? Elfu ngapi? Hata hii ukiwa na hata 1000, brand vitaanza. Unaweza kuwa ambassador. Unajua kuwa ambassador sio lazima uwe na ambassador kitu kikubwa. Anaweza kama mshikaji wako naye ana kitu, kitu chake kifanya naye ni mdogo, naye kama anajitafuta. So na yeye anahitaji chake kiende. So atakutafuta kwa 15,000, 20,000 ukimtangazia. Sio mbaya kwa sababu binadamu sisi tunaishi kwa kutegemeana. Umeona?
YouTube inaanza inakuwa biashara. Yaani YouTube ni kweli inakuwa biashara. Lakini mambo yanayobadilisha timeline niche. Unaona muda na kufikia tamati ya nanilii ni aina ya niche ya kufikia, ni kuwahi kumonetize ni aina ya content niche uliyoichagua wewe. Consistency, ubora wa content nazungumzia kwenye quality, nishazungumzia SEO na thumbnail. So hakikisha una set vizuri SEO thumbnail zako, zile tags zile ziwe vizuri, kwa sababu ile thumbnail ndio kila kitu. Unajua katika content, kutengeneza content, thumbnail ndio kila kitu. Thumbnail imebeba dhima ya nani ya video nzima. Thumbnail na title. Kama ukifeli thumbnail na title, umefeli kila kitu kuhusu YouTube. Unaona? Kujifunza kutokana na analysis. So nakushauri ukifikia mwaka mmoja, miaka miwili, au hata kama unafungua, jitahidi kuwa na YouTube Studio ambao kule wanakuwa wanatoa maendeleo yako ya channel kila baada ya wiki moja. Kwa hiyo sijajua ni siku yao ni lini, lakini nadhani Jumamosi, Jumapili huwaga natumaga notification kuona, angalia YouTube yangu nao ina drop, inakuwa video aina gani ya content inaenda mjini, na unashikilia hapo hapo. Ndivyo watu wanavyofanya. Unaelewa? Channel zinafanikiwa haraka, zinapatikana mara kwa mara. Umeona channel zipi ambazo unaweza kusema zinazofanikiwa haraka, zinazopakia mara kwa mara? Sasa kama ndugu yangu unaanza, yani ndio unaanza, yani naweza sema ndio beginner, alafu pia unapakia kwa mwezi video mbili, unatarajia kuonekana? Hapana. Wale wanataka kila siku unaonekana onekana, ndio video zako zinapewa nafasi, zinasukumwa, zinapewa recommendation, wengine wanakuwa wanapata kuziona, unaelewa? Zinatoa value halisi. Hakikisha kile content title unazotengeneza nini, ile content unatengeneza ibebe dhima ya vile vitu, yani iwe na ubora. Umeona? Na unajifunza kutokana na makosa. Yaani kama YouTube yako unaona unafanya hiki kitu kinakukwamisha, unatengeneza mbinu mpya ya kuweza kupata hizo viewers na kutengeneza kipato chako kikubwa. Unaelewa? Kama uko hautokuwa tayari kujifunza, maana yake hautafanikiwa. Lazima uwe tayari kujifunza. Na kujifunza kila siku naliongeaga. Kujifunza kila siku. Kama unataka kufanikiwa lazima ukubali kujifunza ili uweze kufikia tamati. Lakini funzo kubwa ambalo limepatikana kwenye hii video ambao na wewe unatakiwa ulipate. Umeona? Ukianza leo, umeona matokeo ya kweli yanachukua muda, yanachukua muda, yanachukua muda. So unahitaji muda mwingi kujifunza ili kuweza kufikia target zako. Umeona? Lakini wale ambao wanataka shortcut, YouTube huwezi kufanya. Umeona? Lakini kuna maswali hapa itabidi uache comment kwenye uwanja wa comment hapo. YouTube yako ina miezi mingapi toka umeanza, lakini pia ni kipi ambacho kinakukatisha tamaa kuanza YouTube? Umeona? Lakini swali la mwisho na nipenda kuuliza hapo, ungependa kuona ratiba ya miezi 6 mafanikio? Comment hapo chini. Tajibu katika video inayofuata. Jina langu ni RAJABSYNIC.